Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya, jezi ambazo zitakwenda kutumika katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Simba ni miongoni mwa klabu mbili kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki ambazo zitakwenda kutuwakilisha katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiitoa Vipers ya Uganda, basi Simba ni timu kutokea nchini Tanzania ambayo itakwenda kutuwakilisha katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbukwe Simba mchezo wake wa kwanza wataanza kucheza tarehe 11 mwezi wa pili 2023 dhidi ya Horoya, na akimaliza mchezo huo, mchezo wa pili wataucheza tarehe 18 katika dimba la Mkapa dhidi ya Raja Casablanca, na mchezo wa tatu wa Simba wataucheza tarehe 25 Februari dhidi ya Vipers kutokea nchini Uganda. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona Simba Sports Club wapo katika mchakato wa kuzitambulisha jezi mpya, jezi ambazo zitakuwa ni maalum kwa ajili ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sababu ya Simba Sports Club kuzitangaza jezi mpya hii ni kutokana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kukataza kila timu ambayo itashiriki michuano ambayo inasimamiwa na CAF, basi ni muhimu kuto kutumia makampuni yale yanayojihusisha na mambo ya kubeti, kwa sababu iweza yakawashiria ukiukwaji ama upangaji wa matokeo. Kwa hiyo CAF wameweza kukataza timu zozote zile ambazo zitashiriki michuano hii basi kutumia logo ama viashiria vya makampuni ya kubeti. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa inadhaminiwa na MBet, ndiye mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia kwenye jezi ya klabu ya soka ya Simba kwa mbele kuna neno limeandikwa MBet. Kwa hiyo Simba watalazimika kuliondoa lile neno la MBet kisha watakwenda kulieka neno jingine. Tumeshuhudia Simba wakati kizaminiwa na SportPesa, basi walikuwa wakitumia Visit Tanzania. Miongoni mwa vitu ambavyo Simba walikuwa wakivifanya wakati wakishiriki michuano hii basi ni kuitangaza nchi ya Tanzania, na waliweza kuingia ubia na moja ya kampuni inayojihusika na mambo ya utalii nchini Tanzania. Na utalii waliweza kufunguka na kusema kwamba Simba wameweza kuiletea faida kubwa sana mara baada ya kutumia hii logo ya Visit Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba huenda na mwaka huu wakakaa chini pamoja na MBet na kuongea, bwana, sisi tunakwenda katika michuano hii, lakini kutokana na sheria zao basi zinatubana kuitumia logo yenu, basi wakaamua tena kuweka logo ya Visit Tanzania kama MBet watawaomba Simba kuiweka logo hiyo, kwa sababu MBet anaweza akatoa kiashiria, bwana, tuwekee logo hii nyingine ambayo tunaamini haihusiki na mambo ya beti, basi Simba watafuatwa matakwa yao. Kwa hiyo mara baada ya hivyo Simba wataweza kupeleka wazo lao kwa mtengenezaji wa jezi za Simba ambaye ni Fred Vunjabei, ambaye kwa upande mwingine atakaa chini na kuona namna gani ambavyo ataweza kuzidesign jezi mpya za Simba ambazo zitakwenda kutumika katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ili kuepusha mkiukano ama kuepusha migogoro ambayo tumeweza kuishuhudia imeibuka kwa upinzani wa pili wa klabu ya soka ya Simba ambao ni Yanga Sports Club. Tayari wameweza kuingia katika mgogoro na kampuni lao la kubeti la SportPesa ambalo waliweza kuingia nao mkataba wa miaka mitatu, lakini Yanga tumeweza kushuhudia wameweza kuitambulisha kampuni ya Haya kama mdhamini wa Yanga kuelekea katika michuano ya kombe la shirikisho, na kupitia SportPesa wameweza kuchukizwa na kitendo hicho na kusema kwamba wataipeleka katika sheria kitendo cha Yanga kukiuka makubaliano, kwa sababu wao kama SportPesa waliomba Yanga watumie logo ya Visit Tanzania katika jezi zao, lakini Yanga wameamua kuingia na kampuni ya Haya. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Simba wao wakaja na njia mbadala kuepusha migogoro ya kimkampuni ama kimigogoro ya kimikataba baina ya wao na wale ambao wanaowadhamini kwa sasa, ambaye ni mdhamini mkuu ambaye ni MBet. Hao ndio Simba ambao wanakwambia wana jambo lao kuelekea ligi ya mabingwa, wanakuja na uzi mpya. Nenda eneo la comments kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Na kama unaipenda Simba like. Asante, bye bye.